Wafanikiwe. Waumini wenu wana matumbo makubwa kama haya? Jibuni CPCT, jibu. Waumini wenu wana matumbo makubwa kama haya? Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Paulo anasema sisi hatuna kitu, lakini nyie mmejitajirisha. Nyie mmepata utajiri mwingi kwa sura nyingi, kwa vitu vingi. Ni haki mchungaji kuwa na uwezo mdogo, waumini kuwa na uwezo mkubwa. Ndio maana ya kutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mimi mmeniita PCPCT, tunaanza na matumbo yenu. Watu wenu wana matumbo makubwa kama haya? Hii ni tafsiri ya kwamba sio wachungaji, ni wachunaji. Mnakula ngozi za watu wenu na nyama za watu wenu nyie. Ndio maana mna matumbo makubwa haya. Tunakuja jambo la pili. Nyie na mama wachungaji wenu mko na sikonkoko na vitenge vya gharama na matako makubwa, kwa sababu mnakula bure. Mko na sikonkonko hapa. Waumini wenu wana matako makubwa hivi? Wanauma presha kwa sababu ya kula bure na bila kufanya kazi. Wana suti kama za kwenu hizi? Wana vitenge vya gharama hivi? Watoto wanasoma shule nzuri kama za kwenu nyie? Tunakuja kwenye magari na wenyewe wanatembelea magari mazuri kama ya kwenu. Tunakuja kwenye njia za kupata, njia za kupata zile kweli ni njia za kibinadamu zile. Wao mnasema wao wakitaka magari, wakitaka nyumba, wakitaka utajiri, mnawawekea mikono. Mungu, Mungu wabariki huyu, mbariki huyu, mbariki. Nyie mkitaka gari, mkitaka suti, mkitaka nyumba, mnawachangisha. Huyu Mungu mnayemuomba, kwa nini msingeomba nyie alete suti na magari moja kwa moja? Mnaenda kuchangisha pale. Hii ni umoja wa matapeli, umoja wa wenye roho mbaya, umoja wa mikatili, kwa sababu waumini wenu wengi wana madeni kila kona, wengi wanaojinyonga hawa wanaanza vilemo hawa ni waumini, ni mashemasi, ni wazee wa makanisa katika maeneo kadha wa kadha, wamekopa huku na kule, na sehemu kubwa ya mikopo hiyo imeporwa makanisani mwenu. Hakuna kizazi chenye madeni yasiyolipika kama kizazi cha wanaoitwa walokole, na ni waumini wa maaskofu wenye matumbo makubwa, manabii wenye ukwasi mkubwa, wenye hoteli, wenye ndege, lakini waumini wana madeni kila kona. Hayo madeni wanaambiwa toa, Mungu atakubariki. Wewe unapata mali nyingi, wale watu wanazichanga, ila wao ili wapate mali nyingi wapite mbele uje waombee. Acheni utapeli nyie, acheni utapeli. Kweli serikali inatambua uwepo wenu na umoja wenu, lakini Jehova aliye hai kule nilikotoka anatambua ushetani wenu, anatambua wizi wenu, anatambua roho mbaya yenu. Nifanyeni chochote ambacho mtapata usaidizi na mamlaka, lakini mimi ni sauti ya Mungu duniani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja. Haleluya! Mmekutana na watu ambao wamezaliwa na wafuga chawa, na vyuo vya Biblia ni wazungu wanafuga chawa, wanatengeneza watu wa kushabikia vitu vya kishetani. Lakini Yesu, Yohana, akina Petro hawakuingizwa chuo chochote na kupewa cheti chochote. Walifundishwa kuacha ubaya, wakaacha ubaya, wakatenda mema, wakaomba Mungu, wakapata msaada wa kutenda mema. Baadaye watu wakaanza kuwafuata kwamba na sisi tunataka maisha ya kutenda mema kama mnavyotenda nyie. Tunataka maisha ya kutenda mema kama mnavyotenda nyie. Ndipo wale watu wakaanza kuwafundisha kwamba mtapita 1 2 3. Come on. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mhubiri aliyequalify kuhubiri kwa sababu ana cheti chochote.
Chochote. Cheti ni cha kishetani, kimetolewa na shetani. Katika Ufunuo 22 mstari wa 18 Biblia imesema ya kwamba yeyote atakayeongeza chochote katika maneno ya kitabu hiki ataongezewa mapigo. Cheti ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia. Nasema hiki ni kitabu cha Jehova. Acha kufafanua kwamba amesema kitabu cha Yohana, hata kama ni kitabu cha Yohana hakijaandikwa, mchungaji lazima akasomee theolojia. Theolojia ni ushetani, umeletwa na mashetani kwa makusudi ya kishetani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Zamani za ujinga Mungu alifanya kwamba haoni, lakini sasa anasema tubuni. Anawaambia maaskofu tubuni, wachungaji tubuni, walimu wa vyuo vya Biblia tubuni, mliojenga vyuo vya Biblia tubuni. Zamani za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini sasa anasema tubuni, anasema tubuni. Kitabu hiki cha Biblia hii hakijawahi kuagiza mchungaji yoyote ana qualify kwa mchungaji kwa sababu ya kusomea. Wanasema Isaya, Yesu alifungua gombo. Kama ni kufungua milango ya chuo, Yesu alifungua kitabu cha Biblia. Hii ndio likawa gombo. Hiki ndio kinachoitwa chuo cha Nabii Isaya, mafunzo ya Nabii Isaya, tabia za Nabii Isaya, njia za Nabii Isaya, mwenendo wa Nabii Isaya, maneno ya Nabii Isaya. Mungu hakuwahi kutuma mtu tangu wakati wa mwanzo, tangu akina Musa, tangu akina Yakobo, tangu akina Yusufu, tangu akina Daudi, tangu akina Yeremia. Mungu hakuwahi kutuma mtu kwa sababu amequalify, ana cheti cha aina yoyote. Ni akina Daniel walipotakiwa kuwa wafalme, kuwa viongozi katika nchi ya Babeli, ndio waliosomea lugha na taratibu za Kikaldayo na taratibu za kila kule Babeli, sio kwa kusudi la kuwa wachungaji na wahubiri, kwa kusudi la kupata nafasi ya kukaa kwenye kazi za serikali. Kazi za serikali wakisema wanataka CVs za elimu gani ya dunia, hizo ni sawa, lakini kazi ya Jehova inahitaji CV ya utakatifu, inahitaji CV ya maisha safi, inahitaji CV ya kupita mbele za watu na kuambia ni nani anishuhudiae dhambi. Haleluya, haleluya. Hiyo muwape, hiyo muwape, muwape kwa kadri watakavyokuwa wananiwinda na kunichukia na kusema huyu lazima tumfanye kitu, hivyo ndivyo nitakavyokuwa nawapasua kuliko jana, ndivyo nitakavyokuwa nawapasua. Hiyo ajue. Ndio maana yule aliyejipambanua kwamba walimtuma, nimempasua, halafu nimemgonga muhuri wa laana ya milele. Yule kijana Emmanuel Ezekiel nimemgonga muhuri wa laana ya milele na milele, vizazi vyote, kwa sababu alijipambanua kwamba tutawaambia sisi CPCT, tutawaambia umoja wa wachungaji na nini. Akasema sio tutawaambia, wapo waliokutuma, wapo waliokutuma. Wapo, ndio maana wengi wako nyuma na wewe kwenye comment. Safi sana, tumekuelewa, umefanya kazi nzuri, umefanya kazi nzuri kwa sababu walikutuma. Lakini nimemwambia hii ni namba nyingine, dili lenu limepuma, hata likifanikiwa bado limeshindwa. Haleluya. Nasema hivi, hata nyie vizazi vyangu na vizazi vyote mtakaosikia maneno haya ambayo Roho Bwana ayambia makanisa, nasema siwepo kiumbe atakayekwambia kuhubiri Injili ni kusifia watu walioko serikalini na kuwatangazia mema tu. Hapana, kuhubiri Injili ni kumkemea kila afanyaye jambo baya, bila kujalisha yuko kijijini ama yuko Ikulu. Popote ulipo mbaya, popote alipo mbaya, mtu mbaya mwambie aache ubaya. Haleluya.
Hii Biblia waliopita katika njia hizi mpaka leo, ukipita kwenye njia hizi, ukipita kama aliyeumia utaumia, ukipita kama aliyefanikiwa utafanikiwa, kwa sababu huu ni ukuta. Shindana nao, pindua unavyopindua, kuna siku utaumia na utajua yaliandikwa huku. Pindua, sema umefunuliwa, sema Mungu amekupa, sawa. Pindua yaliyoandikwa huku. Ukienda kinyume ni sawa na kuchagua njia ya kuingia kwenye moto. Unasema kwa ufunuo sitaingia. Unakanyaga moto, unasema kwa ufunuo hautaniunguza, utakuunguza tu. Moto hujui ufunuo. Moto unajua jambo moja, ukipita kiumbe ambaye unatakiwa kuchomwa, unakuchoma. Hiyo ndio Biblia. Wafunuliane yote, waelezane yote. Sisi ni ufunuo, serikali inatukubali. Sisi ni ufunuo, serikali inatukubali, inatuelewa. Wewe mbarikiwa ikujui. Moto ni moto tu. Serikali ikujue, kuumia mtaumia tu. Serikali iwe pamoja na nyie, kuumia mtaumia tu. Hiki ni kibao Biblia kimeandika. Ukipita hapo naumia. Ukipita hapo naumia. Ni kibao tu chenyewe kimemaliza. Ukiamua ukifute, wewe futa. Wewe futa. Hiki kibao kinanikera, kinanionyesha nipite huku, kinanikera, futa, utaumia. Alisema kijana mmoja alinichekesha sana, akasema kwenye gari pale kuna kataa. Alisema kwenye gari pale kuna kataa ambapo mafuta yakiisha huwa kanawaka kanjano. Huwa kanawaka kanjano. Sasa kale kataa unaweza ukawa unaingia Mikumi pale, ukaona kanawaka kataa kanjano, ukaona kana kukera, ukachukua leso ukakafunika, kwa sababu kataa kana kukera, ukakafunika na leso. Kale kataa hakatajua wewe kalikukera, kenyewe kanachojua kalikuwa kanakupa taarifa kwamba umu mafuta yameisha. Hapa hujafika mbali ndio unaruka kibao cha karibu Mikumi. Sasa unaingia Mikumi, rudi kajaze mafuta. Sema hapana, cha kajaze mafuta, akakataa kananikeraga kila siku aka. Yaani wazungu katika vyote walivyoweka wakaja kuwekama na akakataa kanjano kenyewe kanaendesha gari, kanasaidia nini mimi kufika ninakotaka kufika? Au imewaka kitu fulani pale kimeweka check engine. Nasema check engine ndio nini? Kwani engine ndio niliokalia mimi? Mimi nimekaa kwenye kiti. Mimi nimekaa kwenye kiti. Mimi naingia tu hapa, ngoja nikoleze na mwendo. Ile taa yenyewe itabaki pale. Na afu gari likizima, na unaona simba hawa hapo wamelala pale. Ndio utaanza kujua kwamba ile taa ilikuwa na akili kuliko wewe. Utajua wanadamu waliitoa taa kwenye akili wakaiweka kwenye chombo ili kusaidie wewe kutokuumia. Hawa walioandika maandiko haya, hawa walikuwa wanafahamu waandike ili aje akuongoze wewe usije ukaumia. Sasa wewe ukifika mahala andiko limenyoka kabisa, pita hapa, wewe unasema kwa ufunuo na kwa Roho Mtakatifu na kwa sababu serikali inataka cheti, unajua lazima tufanye hivi. Hiyo Biblia itabaki ni taa. Hiyo Biblia itabaki ni nini? Ni taa. Kwa sababu vitu vingine vya kusoma ungeenda kuangalia nani kasoma karudi kaokoka. Nani kasoma karudi kaokoka. Nani kasoma karudi kaokoka. Kwa sababu kile kinachoitwa theolojia ni kwenda kupandikizwa woga. Na woga kwa neno la Mungu ni dhambi. Anayefahamu kufanya mabaya na mema na hayafanyi, kwake huyo ni dhambi. Kawaulize wote wanaoitwa wachungaji na maaskofu. Waulize, mjui mabaya yanayopata magari, sisi tunayajua ila tunamuombea. Sasa Biblia haikutaka umuombee, itaka ufanye, ilitaka useme hili jambo sio zuri. Ndio maana mimi nimewaambia mara kadhaa, Haya hajanikuta mimi kwa sababu hicho unachoita ni hekima ndiyo njia. Kuwa mhubiri kabisa kabisa ni jela. Kuwa mhubiri kabisa kabisa ni kifo.